Yesu asifiwe mtazamaji, nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya YouTube ndani ya Chumba cha Siri. Tupo leo tuna somo la wajibu wa mwanamke Mkristo. Na hisi leo ni siku ya mwisho tunamalizia. Uwe pamoja nasi kuanzia hapa tunavyoanza, lakini hapo mwishoni pia tutakuwa na maombi. Kwa hiyo usikose wala usiishie njiani. Tumkaribishe Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu na mwalimu wetu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru tena Mungu wa rehema kwa ajili ya siku ya leo, siku yenye baraka kwetu kabisa. Asante kwa ajili ya muda huu ambaye umetupa tena Mungu wa rehema kwa ajili ya kuendelea kuwepo katika chumba cha siri. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu kama mwalimu wetu, kiongozi wetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji pia Mungu wa rehema. Ninakushukuru kwa sababu umempa muda huu wa kuendelea Mungu kusikiliza neno lako. Tumesogea mbele zako, tuko tayari, tufungue macho ya rohoni, masikio ya rohoni, tusikie na tuelewe pia Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba uanze nasi umalize nasi. Amen.
Amen, barikiwe.
Amina, karibu sana mtumishi.
Asante, Bwana asifiwe.
Amina sana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Irene, tunamshukuru Mungu kwamba anaendelea kututetea.
Amen.
Tunaendelea kuziona baraka zake.
Tuendelea kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu kufunguliwa ndani ya chumba cha siri.
Amen.
Tuna ushuhuda. Kuna wanayekuja, Mungu amewafungua.
Amen.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu juu ya hilo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kama una msemo fulani huwa unasema neno la Mungu halidondoki bure. Ni kweli wengi wamefunguliwa. Kwa hiyo na wewe mtazamaji usikate tamaa. Usije ukaona labda mimi niko mbali hivi na inakuwaje. Weka imani.
Amen.
Weka imani.
Amen.
Lakini na Mungu amesema uwe na bidii.
Amen.
Bidii, imani kawe kitu kimoja. Yaani vyote vitembee kwa pamoja. Kuna kitu mtazamaji atakipata.
Amen.
Lakini pia anaweza kawa yeye hana shida aina yoyote, yuko vizuri kufuatilia kipindi, lakini pia ni muombaji mzuri. Amshirikishe yule jirani yake. Amwambie, hebu ingia kwenye chumba cha siri.
Kuna mambo mazuri.
Kuna kitu atakipata pale. Hawezi kutoka bure.
Kuna mambo mazuri kabisa, kabisa, kabisa.
Amina, karibu sana.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Mimi ninatamani kukuuliza swali.
Niulize.
Tulikotoka nyuma, huyu mama Mkristo anatakiwa aweje? Kwake yeye mama Mkristo au mama anatakiwa aweje?
Au mwanamke Mkristo.
Niambie mambo mawili tu yanatosha.
Kwanza ajipende, ajikubali.
Amen.
Yes. Yaani ajikubali kwamba mimi ni mwanamke.
Amina.
Afu mimi ni mwanamke, nimeitwa mwanamke Mkristo. Kwa hiyo sasa ndio sisi ni Wakristo. Lakini tusije narudia tena, kuna kauli niliongea kule nyuma. Usije ukabebwa tu na dhehebu kakatu. Eti mimi ni Mkristo inatosha. Hamna, tafuta uso wa Mungu. Mkaribishe Yesu ndani yako. Yesu anasema pisha hodi na kufungulia.
Amen.
Na wewe pia ufungulie Yesu ndani ya moyo.
Kwa hiyo yani mwanamke ajikubali. Awe Mkristo asiwe Mkristo, ajikubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Lingine
Lingine hapo kwa hiyo
mwanamke kwake yeye mwenyewe, wajibu wake yeye, kabla hajaenda kwa baba, kabla hajaenda kwa watoto, kabla hajaenda kanisani, kabla hajaenda wapi, yeye kwanza.
Yani nasema nimezungumzia habari ya kujipenda na kujikubali. Kwa hiyo ili ujipende, ili ujikubali, lazima uvae vizuri, lazima upendeze. Kwa hiyo sasa huwezi kuvaa pasipo kujiangalia, yani nimevaaje, yani nimependeza au sijapendeza. Yani huwezi kuoga eti hujiangalii, utaoga umefumba macho mwanzo mwisho mpaka ukatoka bafuni, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Utatoka na mapovu sasa.
Kumbe umakini na tuwe macho. Yani tuwe macho katika eneo hili.
Amina.
Yani tujichunguze. Yani hebu jichunguze kwanza. Yani mimi ni mwanamke wa namna gani? Tujichunguze rohoni, Tujichunguze na mwilini.
Amina.
Amina.
Lakini huko nyuma tukawa tumeongelea pia utulivu. Mwanamke lazima awe na utulivu.
Kabisa.
Unajua Irene, eneo la utulivu tusipolipa nafasi kwenye maisha yetu ya sasa sisi wanawake, tutajikuta kuna vitu vingi tunashindwa kuvifikia kwa sababu tumekuwa na haraka. Haraka imekuwa ni kubwa, na haraka mara nyingi huwa haina matokeo mazuri.
Si ndio? Eh? Kwa hiyo utulivu kwa mwanamke, utulivu. Lakini nikumbushe lingine, huyu mama awe msomaji wa neno.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen. Katika eneo la kusoma neno imekuwa ni gumu, na ukisema niko busy, sikufanyaje, sikupata utulivu wa kusoma neno. Lakini kwenye simu mtandaoni, yani vitu vyote atavipekua tu, amepata huo muda. Lakini yani kitu kingine ambacho kihusiana na habari ya Mungu, ana muda huo wa kukifanya. Lakini najiuliza kwenye neno, yani katika kuchukua hata yani dakika 10 tu hata 20 kusoma neno. Yani kuna unajua dakika 10 kusoma maandiko ni dakika 10 ni nyingi sana.
Sana.
Kuna kitu utakipata pale.
Yes.
Kuna kitu utakipata pale.
Yaani unajua Mungu anatutafuta, shetani anatutafuta. Kwa hiyo shetani anafanya bidii sana ili ahakikishe hatupati muda wa kusoma neno la Mungu.
Kukudanganya. Na sasa hivi ameudanganyana kwenye mtandao, yani ndio ameweka vitu vingi vya ajabu ajabu. Umechukua muda, unakuta mtu anamaliza pake MB zake zote, lakini hajasikiliza habari ya Mungu, hajasikiliza hata neno la Mungu. Basi lisikilize hata kwenye huo mtandao ambazo unafuatilia basi, lakini pia umejifunza nini kwenye huo mtandao na kuna kitu gani umekichukua? Kwa hiyo ni heri tusikilize hata nyimbo za kuabudu, heri tusikilize basi watumishi wa Mungu ambao wanasema, tusikilize maombi, kuna mahali utavuka. Utagundua, mbona mimi sijaomba kama huyu? Yaani, na mimi natamani nipige hatua kama huyu hapa Bwana. Mimi yani utagundua, yani mimi napenda kusikiliza maombi, nikagundua kumbe bado mimi sijajua kuomba.
Irene, yani wewe unanipelekaga mbele sana. Irene, wewe na ukorofi wako si utauacha lini? Umeongea neno nimekumbuka kitu. Mimi sijui nisemeje, lakini nimekumbuka kitu. Nina mama mmoja ni role model wangu.
Yeah.
Si dhambi kumtaja, anaitwa Mama Singo. Ni role model wangu. Mimi yule mama nilitokea kumpenda sana.
Usije katafuta na mimi ukasababisha na mimi kamtafuta.
Kwa kweli hata ukimtafuta yani utakiona nilichokiona kwake.
Amen.
Sasa yule mama alikuwa akianza kuomba, nikawa nasikia ndani mwangu natamani kuomba kama Mama Singo au zaidi yake.
Kabisa.
Ni mama mnyenyekevu, ni mama wa namna ya tofauti. Mimi nimejifunza mengi kwake.
Ndio maana kuna lugha,
Sasa umeongea neno ukanikumbusha, nikaona sitaki hata kuliacha.
ndio maana kuna napenda kutumia msemo au lugha moja nasema na huwa nasema namwambia Mungu bado sijajua kuomba.
Yeah.
Yaani nifundishe kuomba. Yaani natamani nifikie kwenye kile kiwango kwa sababu si nisemeje.
Yeah.
Tuna vitu vingi vya kuombea.
Yes. Yeah.
Alafu hatujajua jinsi ya kuvianza.
Umeona eh? Umeona eh?
Mtu anaweza akafunga hata wiki nzima au akafunga hata siku hata mwezi tu. Lakini anafunga nini? Anafunga kwa ajili ya kubomoa mkini na kuharibu roho ambazo zinawasumbua kwenye familia. Lakini hujajua kuomba.
Mpangilio.
Yaani hujajua jinsi ya kuzianza hizo roho.
Mpangilio.
Unazianza wewe umejua zimeanzia wapi? Ndio umejua zimeanzia wapi. Unazianzaje kuzibomoa na kuharibu? Unaanza wapi? Unamalizia wapi? Kwa hiyo mimi nao siku zote nasema Mungu atufundishe kuomba, atufunulie zaidi.
Atufunulie.
Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kutafuta uso wa Mungu, wala huwezi kubaki hapa kama ulivyokuwa.
Atufunulie. Ya lazima unakuwa, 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 unakuwa.
Unavyosoma maandiko, huwezi kubaki hapo hapo. Yaani lazima utakutana na andiko linakutia moyo kwa wewe ambao umefunga, linakutia moyo kwa wewe ambao umesema naingia kwenye maombi ya mzigo kwa ajili ya kufanya nini?
Yeah.
Yaani kubomoa na kuharibu roho ambazo zinafuatilia familia yetu. Sasa wewe unaweza kujikuta unaanzia hapo mahali kwa watoto wako tu. Si shida si kuanzia kwa watoto wako kule. Na mbaya zaidi umepewa mzigo mara mbili pale.
Yenyewe
Yaani upande wa mume wako, upande wa kwako wewe mwenyewe.
na wewe
Sasa kazi ya kuifanya Yesu ya kitoto. Yaani atakuwa jifunge kweli kweli, sio kujifunga katika hali ya mwili, ni katika hali ya kiroho.
ni kubwa. Mwili.
Huo na hakika utakutana na vitu vigumu mno pale. Lakini ndio vigumu, utavifanyia kazi, utavikimbia, utaviacha.
Lazima uvifanyie kazi, ukiviacha umemwachia nani?
Alafu unaweza kujikuta kwamba au ukaonyeshwa kitu kidogo tu cha madhara au maziwa tu. Ukakuta yani ukaonyeshwa tu maziwa yamemwagika nyumba nzima. Alafu wao wakasema yani baraka nyingi.
Uka
Ukasema baraka nyingi. Kumbe unachozungumzia mizimu.
Ni kitu inatumia.
Mizimu inamiliki inatumia maziwa.
Mungu.
Kwa hiyo mwingine unakuta anaonyesha habari ya kambare.
Yeah, samaki.
Kuna binti mmoja aliota kambare samaki. Hao ambao wanapenda kukaa kwenye maji machafu.
Kambale hao.
Amemrukia, kaingia kwenye nini? Usawa wa bega lake ikaishiria. Nikamwambia sio samaki unavyofikiri.
Sio kitu cha kawaida.
Ni jini. Kwa kambare mara nyingi Yani mapepo wanavaa sura hizo za kambare. Yani kambare ni jini, yani ni sio tuseme pepo mchafu. Yani watu wajui, yani kambare sababu anaishi kwenye nini?
Hivi na ile hali ya kukaa kwenye matope nayo huwa Tope.
Kwenye matope. Ndio maana watu wengi hawalagi habari za kambare, wanaelewa. Yani mtu wa rohoni kimwambia habari ya kambare, yani hasa mimi wanaweza nikalala lakini sina furaha, labda naweza kuomba lakini sina, kwani ile kitu nisiwa sina, ikiwa sina amani.
Amani nacho.
Kwa hiyo na chakula samaki msafi. Kambare haya makambare ya kuishi kwenye maji yana roho ya haribifu. Ndio maana mara nyingi mtu anakuta anaota anang'atwa na kambare, au kuna kambare ameingia, au nimeota.
Okay.
Sio kitu kizuri.
Okay, I see. Mungu atusaidie Irene, mambo ni mengi.
Sana.
Ulimwengu huu tukiuangalia kwa namna tu ya kawaida unaweza usielewe, lakini ukiamua kuzama na kuomba Mungu akupe macho ya kuona, unaweza kufika mahali ukatamani kukimbia, lakini huna pa kukimbilia.
Unaweza usielewe.
Tunajua tunaye Mungu ambaye anafanya nini?
Anatuokoa.
Anatushindia. Kwa hiyo lazima tuendelee kuhakikisha tunamkimbilia yeye.
Tumkimbilie yeye, lazima tumkimbilie Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Somo letu tunaendelea na Mithali 31:10 hadi 31. Tunaendelea, bado tuko na mwanamke. Mwanamke wewe umependelewa Januari, nafikiri mpaka March tutaendelea kuwa na mwanamke mpaka tarehe 15 hivi.
Tulisema leo tunamalizia, bado tunaendelea.
Tutaendelea. Tutaendelea kuwa na mwanamke, hatumwachi huyu mwanamke kwa sababu ana mambo mengi. Irene, mwanamke ana mambo mengi, lazima tukumbushane, lazima tukumbushane. Asante na kushukuru umekumbusha kwake yeye mwenyewe. Mimi nikumbushe kwa mume utii na kumpenda upendo usio na sababu. Irene, wanawake wengine wanawapenda waume zao kwa sababu wana pesa. Pesa inapoisha naye upendo umeisha, kitu ambacho sio kizuri.
Lakini hapo hapo pia mimi bado kwa wanaume kipindi kiliyopita pia nilisema kwamba kuna roho, tusemeje, yani mwanamke anampenda mwanamume lakini mwanamume bado hakubali kupendwa. Kuna roho ya kiburi unakuta inatembea ndani ya huyo baba. Lakini roho ya kiburi unakuta imesababishwa na pesa. Inaleta kiburi kwa sababu anajua chochote anachokitaka yeye kwenye maisha yake atakipata kupitia nini? Kupitia ile hela. Huyu baba tumfanye nini au yani sisi wanawake tufanye nini ili hiyo roho ya kiburi ama hiyo roho ya madharau ama hiyo roho ya kujivunia kupitia hiyo pesa kwamba naweza nikapata hata mwanamke yote nje ninayemtaka. Yaani tufanye nini sisi wanawake wa ndani?
Irene, maandiko yako wazi yanatuambia. Yaani unajua kuna vitu vingine hatuwezi kupambana kimwili. Lazima tuhakikishe haya magumu, kwa sababu huwezi kutumia akili yako kumbadilisha mtu. Tulikuwa na kipindi fulani
Kwanza tunakutana tukiwa wakubwa hivi, ni ngumu sana.
Yes.
Unajua kumfinya?
Nina meno 32, ana meno 32, ina maana anajua kila kitu cha dunia hii.
Anajua kila kitu.
Sasa leo kumbadilisha sio rahisi. Ndio maana nikakwambia Irene, turudi kwenye Isaya 42:22.
Kwa lugha nyingine wanatamaa
Ehe, ninachotaka kukwambia, yani tufanye nini?
iso nani?
Nikupe andiko linatoka waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ni sura ya 5 mstari wa 7. Kwanza tuanzie wa 6. Neno linasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Hizo ndo fadhaa, Irene. Mungu Baba, niko mbele zako. Huyu mume wangu ni kiburi, ni jeuri, ni dharau, ni nini Baba, nafanyaje? Na ndo tayari ni mume wangu, nikimbie ndoa? Baba, naileta hii fadhaa kwako kwa sababu umesema ujishughulisha na mambo yetu.
Hapana.
Mungu ataacha kufanya, Irene?
Anafanya.
Lazima afanye. Kwa hiyo lazima tuhakikishe
Sasa mwanamke, kuna huyu mwanamke mtazamaji amekata tamaa juu ya ile eneo.
arudi kwa Mungu. Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Na unapoenda kwa mwanadamu, mwanadamu hana msaada.
Anatakiwa aanzie kwake mwenyewe kwanza, atue ule mzigo, maumivu.
Yes.
Kwa sababu maumivu yale ndio yanamfanya anataabika mpaka anaenda kwa huyo mganga, moyo unapukuta maumivu.
Na kwanza tuliongea nyuma, kwanza sisi wanawake tujichunguze, tujitafute. Ai, je, niko sawa Beatrice, mimi niko sawa? Ukijitafuta, yani kama unamaanisha kuna mahali utajikuta umemiss. Nilikuwa naangalia kitu fulani. Mwanaume ana maumivu. Of course amefanya vitu ambavyo sio vizuri kwenye ndoa, lakini mwisho wa saa amejuta. Katika kujuta wakapata nafasi ya kushare na mke wake. Anamwambia mimi kwa kweli mke wangu nisamee nini nini. Mwanamke akakubali huo msamaha na nini, lakini mwisho wa saa mwanaume kuna vitu akataka kujua. Akawa anaongea, yani kama mazungumzo tu ya kawaida. Niliipenda hiyo. Katika kuongea, mwanamke alikuwa amekaa kwenye kioo anajipodoa ili aende sehemu. Akagundua kwamba kuna vitu ambavyo kwake vilipungua.
Vikasababisha mwanaume aende. Na nilishawahi kufundisha hili jambo na ninalifundisha tena au nitalieleza tena. Irene, wanaume sisi tumekuwa vyanzo vya kuwafanya waondoke. Kitu cha kwanza, mdomo. Kitu cha pili, dharau. Wanaume vitu hawavipendi. Sasa akienda kule
Akakuta hauna dharau, hakuna mdomo.
akakuta hakuna dharau, Hata kama akikosea, wale wanawake wako very smart kuhakikisha wanawakamata wanaume. Yaani hayuko tayari mwanaume hata akichelewa kuja. Of course hawezi kulala kule au akilala amelala, lakini sasa yule dada atahakikisha hata kama amekosea hasemi. Hivi unanielewa?
Sasa mnambembeleza, cha kwanza anajua ni wa mtu huyu. Nikileta
Tia mkono.
Kwamba nikileta mbwembwe hapa naondoka. Kwa hiyo sasa lazima kujinyenyekea kuongezeke sana pale.
Wanawake wamekuwa na akili, ndio maana wababa wametekwa. Kwa sababu hata baba akikosea huku usikii mtu akilalamika. Tena inafika mahali utasikia bwana mama James bwana ana tabia mbaya. Tabia mbaya za mavyakula yake michuzi mingi, huyu asema okay, mimi nitapika roast. Unaona eh?
Yes.
Mama nani bwana, hata
na pia tabia mbaya kwa baba ambaye mnaenda kusema wanawake zenu kwa mawara, sio tabia nzuri.
Wale ndo wanachukua nafasi ya kujua nifanye nini. Unaposema anapika michuzi, yeye akirosti, kesho kwangu utapaona kituo cha polisi kwa sababu ya hiyo michuzi. Kwa hiyo huyu anakukamata kwenye hilo roast. Au ukisema mama fulani bwana, hata maji ya kunawa kula awe hayafanyi ya moto, huyu kafanya. Kwa hiyo tayari unaenda kuibiwa kule kwa yale unayoyasema kutoka nyumbani kwako. Wewe unaona
anaziba ziba ule upungufu ambao uko pale kwenye ile malango.
Rudi mwambie, mimi nasema na mwanaume, rudi mwambie mke wangu, kwani nikija kula ukiniwekea maji ya moto shida iko wapi? Mama inawezekana alikuwa analiona la kawaida, lakini ukimwambia kwa upendo tu, kwa uzuri, atafanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, wanaume wametutangaza nje, ndio maana wanawake wa nje wengine wamefika mahali wameleta kiburi kwa sababu
afu unaweza kukuta kwa sasa majibishano, mtu anapokutumia message ya kukutukana.
Sasa nirudi kwenye eneo la usafi. Utasikia mama fulani bwana ni mchafu asubuhi mpaka jioni, kavaa nguo alieleweki. Huyu dada utamkuta yuko smart. Sasa wamama sisi jamani, kwenye miji yetu tuhakikishe tuko smart kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na baba wengi wanapenda wanawake waliovaa nguo fupi. Kwa sasa huyu
Irene, yani mimi
mpendi kuvaa nguo fupi, labda yeye mwenzie amepata, ngoja mimi nitakuvalia fupi.
So Irene huwa na peruzi vitu sana. Na peruzi vitu sana, ngoja nikuchekeshe. Nikakutana na kitu kimeandika baba anatoka na mke wake wameshikana mkono. Sasa title pale imeandikwa mke wako kama hapendi vitu fulani mfanyie kwa nguvu. Huyu mama walikuwa wanatoka naye, lakini mama anaonekana hana furaha. Kavalishwa nguo hiyo ambaye
umekosa amani. Ukitembea kama uko uchi. Wapi si.
Yaani nikasema Mungu tusaidie.
Hiyo ni kumridhisha mwanadamu kimwili, ila rohoni shida ziko pale pale. Hata kama uvae nguo fupi namna gani ama uvae ndefu namna gani, yaani ni kitu ambacho anatakiwa kushughulika naye si mwilini, kushughulika naye ni rohoni. Unataka kushangaa unatembea uchi tu kwa sababu kutaka kumridhisha mwanaume. Ni kitu ambacho
hakiwezekani. Kwa hiyo mwanaume aende kwa fundi aseme bwana, mke wangu mimi vipimo vyake ni hivi, natamani kinguo kiwe hivi au ndefu mpaka hivi huku sijui kaeje nini, ili mradi tu mwanaume afanye nini, akutane na anachokitaka kwa mke wake kuhusu mavazi.
Nyumbani.
Lakini wamama, ninachotamani tuende nacho Irene, wamama tujitahidi kuwa wasafi. Sio usafi muda unapoenda kanisani au unapoenda kwenye sijui maratiba tu ya kwetu, yale maratiba yetu ya kina mama ya vikao nini. Asubuhi mpaka jioni. Mume anatamani kukuona kila wakati uko smart. Wengine anasema kwani hizo hereni mimi ukinivalia shida iko wapi? Kwa hiyo ukivaa hereni unaenda mjini. Amka asubuhi, oga, vaa nguo yako nzuri, weka hereni yako, weka kicheni kama ulivyopendeza hivyo Irene. Hata baba anatamani akuone hivyo. Sio watu wa chumba cha siri tu wakuone hivyo, hata baba anatamani akuone hivyo. Kwa hiyo wamama tujifunze kupendeza asubuhi mpaka jioni. Mtu mmoja akasema tunavaa matisheti ya kilimo kwanza.
Huwezi kwa mtu msafi msafi tu. Yaani huwezi kukuta ati atakuwa msafi baadaye nikitaka kwenda kufanya kitu, hamna kitu kama hicho. Yaani kuwa msafi msafi. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni hivyo.
Usafi unatufanya tuwe vizuri nyumbani na wababa wawe na hali fulani ya akikuta uko kwanza baba anaweza, nilishakwambia kipindi fulani kwamba kuna mama akutambulishwa. Kwa nini? Alikuwa ovyo. Sitamani hicho kitu kiendelee. Irene, Bwana asifiwe.
Umeachwa. Amina.
Bwana asifiwe.
Hiyo sasa inachekesha sasa kama anacheka kama mazuri lakini
Akutambulishwa na alikuja kushtakia kwangu kama dada yake. Imekuwa hivi, imekuwa hivi. Nikamuuliza sababu. Mimi Irene nina tabia moja. Sipendi kumficha mtu ukweli. Kama niambie ukweli, kisa ilikuwa nini? Akaficha ficha, nikamwambia no, naomba uniambie. Kwa sababu siku moja
Kwa sababu mwisho wa siku ulimuuliza kwamba kwa nini hujanitambulisha, majibu amekupa. Kwa hiyo jibu unalitaka.
niambie, akaniambia, nikamwambia sasa naomba nikuulize, hapo mwenye kosa ni nani? Nikasema sasa hebu tugeuze. Kuwa wewe ni baba, yeye mume wako ni aje akute uko hivyo. Hivi uko tayari kumtambulisha? Akainamisha kichwa chini. Kama unajua majibu mengine tunayo. Hebu tengeneza tabia ya kuwa msafi. Wanaume hao wanatoka maofisini na mabosi wao nini, twende nyumbani, anakuja nyumbani kuta hey, vijiko viko juu ya meza, nepi ziko juu ya makochi, visufuria sio viko kwenye nini, mke ndo basi haeleweki. Hivi yuko tayari kutambulisha hili? Usicheke Irene, tuhuzunike.
Mimi napata ile picha tu kwa sababu mtu akirudi tu nyumbani unakuta hajakwambia kama anarudi, si ndio? Unakuta umejiachia tangu labda jamaa amefunga rubega, huna mbele wala nyuma. Alafu ndo unaanza wewe ndo mfungua geti, ndo una geti sasa hiyo. Ndio kupiga wewe unataka kufungua geti na rubega yako.
Na
Fika pale nakwambia mke wangu hayupo. Anambia bwana, bahati mbaya nikuta mke wangu hayupo hapa. Hivi unajisikiaje? Unatamani kukimbia.
Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe tena. Jamani, niwakumbushe andiko letu la ufunguzi. Linatoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi wa 24. Iweni watendaji wa neno. Jamani, haya tunayoyaongelea yako kwenye maandiko matakatifu.
Yapo kwenye maandiko kwa kweli kabisa.
Hatukuitiwa roho ya uchafu, especially sisi wa mama. Hakuna mama aliyeitiwa uchafu wala baba aliyeitiwa uchafu, lakini sisi wa mama wakati mwingine tumezidi. Sasa neno tulitende, tukitenda neno, tukilijua kwanza, alafu tukalitenda, hatutakuwa wachafu tena. Wachafu wa mili unakuta
Maandalizi ni muhimu sana. Kwa maana wale wanawake waliokuwa wanamsubiria bwana harusi taa zao wamelala zao.
alafu
Mpaka wakawasha zile taa mpaka warudi.
mambo yalishakuwa sio mambo.
Mambo yamesha. Yes. Kwa hiyo tujifunza kwenye maandiko, tukisoma maandiko tutajifunza kitu.
Kwa hiyo watu wa Mungu, neno la Mungu. Yeah. Na ukisoma hakikisha unapata maana. Usipopata maana kaa hapo hapo, lirudie, lirudie. Muulize Roho Mtakatifu, mbona hapa sijapata? Atakupa maana.
Kusonga mbele ni kitu cha muhimu sana. Yaani chukua uamuzi, fanya kile ambacho unataka kufanya.
Atakupa maana.
Lakini ndio kama vile mke wa Lutu aligeuka nyuma akasababisha mauti, akagandia hapo hapo. Kwa na sisi tukajikuta tunaganda katika eneo gani, wewe ndio mwenyewe unajua kwenye maisha yako.
Uko wapi?
Kila mmoja anaelewa yeye maisha yake yako wapi.
Uko wapi?
Kwa hiyo wewe unageuka geuka wapi? Usigeuke geuke, hebu nyoosha.
Hivi Irene, nikumbushe kitu Tulisema kumtuliza baba, mwanamke kumtuliza baba. Tulilisema?
Yaani wewe ile eneo leo unalipenda sana. Nilisema pale hata kipindi kilichopita, nikasema na huyu baba akubali kutulizwa.
Aha. Hebu rudia tena.
Kote na huyu baba akubali kutulizwa.
Kutulizwa. Amen.
Kuna wengine hawakubali hata kutulizwa. Yeye haelewi hata maana ya kutulizwa ni nini. Anatumia nguvu kubwa ya wala akili yake wala haiwazi hapo.
Basi Irene, na wewe una ukorofi wako. Mimi ninaamini kwa maneno hayo uliyosema, naona umeliongea kwa mzigo fulani, hata kama sura inatabasamu lakini kuna hali fulani ya
Kuna msemo mmoja anasema nyumba hizi zingekuwa zinajua kusema siri za wanandoa, wewe ungejua tu wanawake wengi wanaumizwa sana. Lakini sio kwamba unakuta hawajitahidi, wanajitahidi, mtu anajitahidi kutokana na uwezo wake pale, lakini unakuta bado anaumizwa, bado hathaminiwi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kutoka kinamuumiza. Mwisho wa siku akitua au akiamua kuacha, anaacha vibaya. Alafu mwisho wa siku sasa maumivu atakuta anarudi kwa baba kisha hajajua kama yeye ndo alianzisha. Kwa hiyo kwa kweli na wenyewe wapende wake zao. Yaani kabisa. Yaani mke anapombembeleza akubali kubembelezeka.
Yeah.
Lakini kama yeye hayuko tayari kubembelezeka, mwisho wa siku itakuja kumletea shida. Alafu mwisho wa siku kama sio shida ya kuachana au shida ya kutengana, Itakuja kumletea shida hata kwenye ugonjwa. Atakuja kusababisha akaanza kumuuguza huyo mwanamke. Kwa sababu amesababisha habari ya ugonjwa wa moyo, amesababisha mapresha, amesababisha vitu vingi kwa sababu tu amebeba mzigo kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu hapo, na wenyewe wajikubali, wakubali hao wanawake.
Wakubali kutulizwa.
Kwani alivyokuwa namuoa, si alikuwa ameoa, alijua kabisa ni mwanamke wa kwangu maishani mwangu mote, kufa na mpaka kifo kifanyaje?
Kiwatenganishe.
Yeye sasa kwa nini wewe unaanza kujitenga kabla hata kifo chenyewe hakijawapata? Yaani na Mungu amesema tuishi kwa furaha, tuzae, tuongezeke.
Na hawa Mimi Irene, sijui hapa nipawekeje. Chanzo cha mwanaume kutokubali kutulizwa, unafikiri nini?
Atakuwa na sababu yake imebeba, naweza kaa ni moja, naweza kaa ni mbili. Sababu hazilingani au hazifanani. Kwa hiyo inaweza kaa ni sababu yenyewe kikwazo, kama anaweza kuwa mchafu na mwibisha marafiki zake, anakuambia jirekebishe, hujirekebishi.
Na wewe hauko tayari.
Lakini mwingine anaweza kujikuta kwamba mwingine anaweza kuwa hutaki hataki tu labda usuke. Nataka tu nywele zako labda uzinyoe. Akasema mimi siwezi kunyoa, siwezi moja mbili tatu. Mwingine anasema kwamba suka, kwani unakuwa kipara tu kama mimi hapa? Lakini wewe mimi siwezi. Kwa hiyo kitu kidogo tu Inaweza kuwa sababu.
kinaweza kuwa sababu. Kwa hiyo lazima hapo tujitafute.
Kwa sasa, Lazima tu sisi wanandoa kila mmoja ajitafute.
Yeah.
Yaani ukipata majibu yako alafu kama kuyafanyia kazi, hakuna kinachoharibika.
Unatoboa, unavuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Irene, hili somo Mungu atusaidie. Natamani na watu tukifanyia kazi, si ndio Irene? Tukifanyia kazi. Tusipofanyia kazi hivi vitu tutakuwa kama wale tunaojiangalia kwenye kioo alafu baadaye tukasahau hata namna tulivyo. Mithali hii 31 imemzungumzia vizuri sana mwanamke Irene.
Ina vitu vingi sana.
Sana. Yaani mwanamke ukikaa ukajitafuta mle utajikuta hapa sipo, hapa nipo kidogo.
Kwani wakati wa kujitafuta
Hapa nipo yani.
Na huwa tunajijua sana tu mbona.
Yes.
Sio kwamba mtu ajijui, anajijua vizuri. Yaani kama wewe hujijui basi una mapepo ndani yako. Yaani una mapepo ambaye yamekufunga akili na ufahamu.
Aende kanisani akaombewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, tunakuja kwa huyu mwanamke na kanisa. Wajibu wa mwanamke Mkristo katika kanisa. Na ninatamani Irene, nijue sisi wamama wa Kristo katika kanisa, je, nafasi zetu tunazifanya sawa sawa Katika eneo la kanisa.
katika eneo la kanisa? Sasa
Tumemaliza kwako, tumeingia kwa mume, tumemaliza kwa watoto. Sasa tumetoka nyumbani tunaingia kwenye kanisa.
Tumeingia kwenye kanisa. Mimi ninachosema kwenye nafasi ya wajibu mwanamke kwenye eneo la kanisa, hatujasimama bado.
Hatujasimama. Okay.
Kwanza ukiangalia hata katika eneo mazingira tu. Wewe mwanamke wewe mwambie hebu tukutane Jumamosi tuje tufanye usafi. Kama mko 10 utakuja mko wawili au mko watatu. Yaani eneo unakuta eneo lina takataka. Yaani lakini ukisema tu tufanye kwa ajili ya, yani hamkutani. Lakini ukiangalia idadi ya wanaume na wanawake kanisani, wanawake wanazidi. Lakini mtafute basi katika kikundi cha wanawake, huyu mwanamke hayupo. Mtafute basi hata kwenye kwaya, Hayupo.
hayupo.
Mtafute kwenye usafi, hayupo. Mtafute basi hata huko nje, labda kuna mahali hata labda yuko busy, labda kusema anashauri au kuna muda na sio anafanya, labda anafanya hata nini? Mwinjilisti huko nje kubembeleza hata Wakristo ambao wamekata tamaa kurudi kanisani, hayupo.
Hayupo. Warudi wampe Yesu maisha.
Labda hata kushauri vijana basi hayupo. Yaani huyu mwanamke yuko wapi?
Ndio hicho. Ndio hicho, yani umenijibu vizuri swali langu.
Kwa sababu unaweza kujikuta yule ambaye anaitwa mwanamke ambaye wamemfanya ndio mwenyekiti wa wanawake. Mmembebesha kila kitu, mmemwachia kila kitu. Yaani vipindi vyote, yani yeye kila kitu, yani kila kitu ni yeye.
Kwa hiyo mmempa mzigo.
Atajua yeye mwenyewe mwenyekiti. Basi ukija mwenyekiti, mweka hazina, labda katibu wake ndo hao, ndo kila siku wenyewe wapogo tu pale.
Mmempa nini mzigo?
Wewe ambaye si katibu, si mzee wa kanisa, yani huna cheo chochote pale kanisani, unaendaga wapi?
Na sio kwamba uhitajiki, unahitajika. Once nilisema Irene kwamba yani jinsi tulivyo labda wamama 10. Mimi nina changu, Irene una chako, yule ana chake, yule ana chake. Tukiamua kuviweka mezani tukamegeana, wewe utatoka na viwili, mimi nitatoka na vitatu, yule atatoka. Yaani kila mmoja atatoka.
Kwa sababu yule atakachokufundisha pale, yani vile yale Maneno 10 atakayoongea pale, huo una hakika utaokota mawili au matatu pale.
Utaokota mawili na utaenda kufanyia kazi.
Utafanyia kazi kweli?
Mimi ngoja nikwambie kitu. Tulikuwa na parishweka mmoja hapo kwetu. Nilitengeneza chapati, nikawa nimeenda nazo kanisani. Akaniuliza, "Beatrice, hizi chapati umetengeneza wewe?" Nikamwambia ndio. Akasema naomba nikuongezee ufundi. Nikamwambia karibu, mimi ninapopenda kupika Irene, nilikaa tena nikakaa kabisa.
Ehe. Kwa maana ameziangalia hazijafikia kile kiwango ambacho anawaza yeye.
Kuna kitu ambacho yeye
Wewe kwa ambaye umefanyika ndio mwenyekiti, umefanyika kiongozi pale, basi na wewe ukawe na kauli nzuri au kuwatia moyo wanawake wenzio, kuwavuta, kuwaleta. Kuna wengine wana kauli sio nzuri, wanasababisha hata huyo mtu kukata.
Hayo maeneo yapo. Kundi lirudi nyuma.
Yes.
Kundi lirudi nyuma. Unajua mpaka watu wamekuchagua, umekuwa kiongozi wao, kuna kitu wameona kwako, unless otherwise mmekuwa na uchaguzi wa mezani. Unajua kuna uchaguzi zingine za mezani, mama fulani atakuwa mwenyekiti, mama fulani atakuwa katibu, mama fulani atakuwa nini, huwa upo na huwa haufiki mbali. Mimi nilishawahi kushuhudia tu sehemu nyingi nyingi, huwa haufiki mbali. Sasa kama Mungu ameruhusu umechaguliwa, Mungu kuna kitu amekiona ndani yako.
Chagua kura nitakuwa ziwe za siri.
Sasa dumu katika hiyo hali ya unyenyekevu, kuwaheshimu hawa.
Eneo.
Sio kama hakuwepo, inawezekana wewe labda ni mwenyekiti, ni binti mdogo, kuna watu wazima. Lazima uendelee kufanya nini? Kuwaheshimu na kunyenyekea. Na unapoachilia mawazo yako kwao, jua una watu wa rika tofauti. Kwa hiyo hekima ya Mungu iwe ndani yako, ikuongoze kuhakikisha unalipeleka lile kundi mpaka wamekuchagua, wana kitu wanakitarajia kwako.
Iwe ndani yako.
Sasa usiwavunje moyo, usiwakatishe tamaa.
Moyo. Tamaa.
Tunatamani kuona kundi likiwa kubwa baada ya kuchaguliwa wewe. Tujiulize, huyu aliyekuwepo ilikuwaje? Waseme labda alikuwa na utu uzima au alikuwa kama aliyekuwepo ni mzee, wewe leo ni kijana. Hebu fanya vitu ambavyo vitavuta wamama wengi waje.
Lakini pia wanawake wanapenda nini?
Tunakataa. Yes, na hilo nalo. Wanawake wanapenda. Nilikuwa naelekea huko pale ulinikatisha fulani, nilikuwa naelekea huko. Wanawake kuna vitu wanavipenda. Nikakwambia wamama kuna vitu wanavipenda. Wanapenda kujikuta wana, yani hata ukisema wanawake kila Jumatano tuwe tunakutana na kila mtu aje na shilingi 500. Irene, utawakusanya wamama wa kutosha. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini kinagusa.
Sio kitu kidogo kwa sababu hiyo unavyozungumzia 500 ni kwamba vile tupokezane hivyo 500 vitusaidie sasa. Mtamfanya yule mwanamke ambaye bado hana uwezo, hajajua jinsi ya kusimama katika eneo la utafutaji au katika eneo la uchumi.
Yes.
Mtamsupport, mtamkuta mmemsababisha na yeye kupika mandazi.
Yes.
Yeye na yeye pale atakuta na yeye ana mandazi yake sasa, au ana mkaa wake anauza kwa sababu tu yani huyu mtu kama huyo yani hawezi kukata tamaa kuja kwa wanawake, lazima atakuja tu kwa sababu yani anakula rohoni na mwilini, yani uko vizuri.
Ile ile 500. Atakuja. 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 Yaani kuwepo na vitu vya make sio mfike kwanza. Wakati mwingine wakina mama tukifika kwanza tuanze majungu tumalize, tuingie lingine. Baada ya sasa mwisho wa saa mtu anasema ina maana sasa hapa nimekuja kufanya nini?
Anakwazika. Ametoka nyumbani na mzigo, badala ya kuutua mnambebesha mizigo tena.
Mwisho wa saa mnamaliza, haya jamani tuimbe kama kuimba, mnaimba mnamaliza nini nini, mwisho wa saa jamani tufunge tuondoke.
Kwa hiyo
Sasa mama anajikuta mbona nilichoendea kama sija kiona vizuri, umuoni tena. Lakini tukifika tukasema jamani leo Jumatano tutakuwa na darasa la upishi.
Lakini pia wanawake tuna mizigo. Wakiwa wanawake, mizigo, wanawake hubeba mizigo rohoni na mwilini.
Ndio hicho. Ndio hicho.
Natamani ikifikia mahali yani kipindi kinakuwa yani sema kitu ambacho kinaharibu wanawake hawaji kwa wakati. Tumeambia saa 10 wanakuja saa 11.
Ndio tunaendelea kukombolewa kwa muda.
Umepoteza lisaa moja hapa. Kwa hiyo sasa inakuwa tunaenda kwa muda inavyotakiwa. Tunasikizana, jamani kuna mtu ana jambo lake, ana jambo la kushirikishana. Kwa hiyo kuna siku tulikuwa tunaomba kwa ajili ya wanawake. Tukasema una jambo la kushirikisha, mimi na jambo la kushirikisha. Ehe, nina mwanangu amepangiwa mbali sana. Kwa hiyo natamani Mungu anisaidie mtoto wangu arudi karibu kusoma hapa Morogoro.
Karibu.
Tukaingia kwenye maombi. Jina nani? Tukaingia kwenye maombi.
Fulani.
Mungu alisikia. Uhamisho karudi wapi? Morogoro. Kwa hiyo tuachie nafasi ya wanawake. Yeah, sasa wengine wanataka ni siri.
Ndio Irene ijulikane. Yaani wamama kukutana kwetu kwa siku 3 au 2 au 1 mliopangiana, hizi siku ziwe na mambo fulani mazuri. Jamani kuna hili la kuombeana, tupe ajenda wewe mama, unaileta kama hivyo. Mmeomba mtoto karudi Morogoro.
Jamani, siku fulani tutakuwa na kitu cha kupika. Tutajifunza kupika kitu fulani.
Wewe hujui kupika mandazi, unakuta mandazi yanapikwa. Unajua siku hiyo.
Unajua siku hiyo.
Hujui hata nani watoto wako tabisi tu. Unajua si mtu hivi tu mtu anashindwa hata nani watoto wake kuwatengenezea. Ukakuta kumbe sio lazima ni nani ninunue.
Ngoja ninunue tu mahindi.
Yes. Unashajua tayari.
Bisi hapo zinaenda.
Kwa hiyo
siku fulani ni ya neno. Irene, utakaposoma neno, utakavyolichambua, kuna mama atakuwa amekaa hapa. Sasa kwani Irene ana nini ambacho mimi sina? Ina maana unamtia moyo. Ina maana hizo siku tatu zote kama mmeziwekea mpango mkakati, lazima wamama watamani.
Kabisa.
Unless otherwise hao wamama wana ajenda zao.
Sasa waje basi kwenye kanisa.
Mimi ngoja nikwambie, siku moja tulihudhuria, nilisikiliza matangazo ya Jumapili iliyofuata. Wamama waliohudhuria wakawa karibia 700. Lakini tuliitwa wamama, walibaki wamama kama ni wengi hata 50 hawakufika. Sasa nikajiuliza,
Huyo ulioondoka wewe si mwanamke?
Yaani Irene, mimi sijaelewa. Mungu atusaidie.
Atusaidie kabisa.
Mungu atusaidie. Wakina mama lazima tujitambue.
Kipindi ni kizuri, lakini muda pia mchache.
Nimalizie hapa Irene, kufundisha akina mama vikundi.
Malizia la mwisho.
Kama ulivyosema mwanzo, mama uko wapi? Hatukuoni kwenye kufundisha, hatukuoni kwa sababu una kitu unacho. Hivi mama ukikaa na vijana utakosa cha kuambia?
Hamna.
Lazima uwe nacho. Kwa hiyo mama, tunakutaka uje kwenye umoja wa kina mama. Inawezekana sisi tumeshindwa kwenda vizuri. Una mambo mazuri unaweza ukatuletea jamani. Hivi Irene, wamama wote sio kama tumekulia hapa. Ulikuwa kule, ulikuwa kule, ulikuwa kule. Kuna vitu ulikuwa navyo huko. Hebu tuletee tuone. Kama umetuletea vitano, tunaweza tukachukua viwili vikatusaidia. Umoja wetu ukafanya nini? Si ndio? Ukakua.
Kabisa. Yaani wewe si mhubiri, hata usome na wala si muombaji. Lakini una ule ufundi. Upo, utatuletea, tutafanyia kazi. Kwa hiyo kila mmoja amepewa kipawa chake.
Na tutatoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Kufundisha watoto na vijana.
Tumkaribishe huyo mwanamke.
Kufundisha watoto na vijana. Tunao watoto wa Irene.
Kabisa. Lakini kama hivi sasa unaweza kupanga kama hivi watoto wanasema leo nitasema na watoto umri pia. Uweze kumchanganya mtoto wa miaka 3 kamweka na wa miaka 8.
Hapo lazima tuwa grade. Lazima tuwa grade.
Kwa hiyo una kitu kizuri, unajua watoto wanakaa wanasikiliza. Yaani watoto wanakusikiliza, mtoto atachukua kitu.
Yeah.
Nakumbuka mchungaji wetu siku moja alikuwa tunampelekea watoto kwa ajili ya kuomba na watoto wetu. Akawaambia watoto, kwa sababu hichi kipindi unajua kuna hichi kipindi hizi roho ambazo zimejiinua, poli alitamani kuwajenga watoto vizuri, akamwambia mwili ni wa kwako, mwili wangu ni wangu. Kwa hiyo hakuna kuguswa na mtu yeyote. Hakuna kuoga, oga mwenyewe. Hakuna kuguswa na mtu yeyote yule. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta kwamba mtoto wangu alikuwa bado mdogo, lazima tu unakuta naanza kumpa mazoea, leo oga mwenyewe, kesho nitakuogesha, leo oga mwenyewe. Akagoma, akasema leo hakuna mtu kunigusa. Asema mwili wangu ni wangu, mchungaji wangu ameniambia. Unaona kabisa tayari mtoto ametoka na nini? Na kitu ambacho kimemjenga kinapiga kelele. Kumbe siruhusu kuguswa na mtu, mwili wangu ni mwili wangu.
Ni wangu.
Kwa hiyo sasa kwa wewe ambaye unajua kabisa nina kitu cha kumegea yule mtoto, unakaa nacho, unakaa nacho, utakuja kudaiwa ujue.
Alafu ndo maana makaburini kule kuna vitu vingi. Mtu ulikuwa na vitu vya kufundisha watoto, umekufa umezikwa navyo.
Yaani kwa Ndo?
Ulikuwa na vitu vya kuelekeza wanawake wenzako, umekufa umezikwa navyo. Jamani, ulichonacho hakikisha unakikumuta, unakiacha hapa duniani.
Yaani watu wanafukia vipawa vyao, watu wanafukia hivyo si vinaitwa Hamna kuvifukia wala hakuna kunyamazia.
Vipawa. Wewe njoo tuambie hicho utakachotuambia, sisi wamama tutanyanyuka nacho, tutakifanyia kazi. Na mwisho wa saa utasema, he, hivi hili wazo nisingelitoa. Hiki kingefika hapa kweli?
Nisingefika.
Sasa wamama wangapi wamekalia mawazo yao?
Lakini pia unakuta kama vile wasema uchaguzi wa wanawake, tuchague uongozi upya, uwe amekaa nyumbani.
Tena wakati mwingine wamama
Alafu akachaguliwa, anaanza kulalamika, kura yako umempa nani?
Nani Ungekuja ukatuambia. Irene wamama.
Amina. Naomba mtumishi uishie hapo.
Mimi kabla sijaishia hapo, nisamee tu leo, utanisamee. Utanisamee mdogo wangu.
Haya, karibu.
Sisi wanawake. Na yaachilia haya maswali, sijui tufanyeje, lakini hata mtazamaji nawe ukiweza utajua huko huko uliko, wewe jijibu. Si ndio Irene?
Kabisa.
Sisi wanawake tunajifunza nini kwa mke wa Nuhu? Sisi wanawake tunajifunza nini kwa mke wa Nuhu? Nuhu wakati anapewa maelekezo ya kujenga safina, hebu let's say mume wako ameambiwa na Mungu kwamba atengeneze reli ya namna yake kutoka hapa mpaka Uganda. Si ndio? Kapewa maelekezo na Mungu, ndio yuko huko. Anakuja kukwambia wewe, sasa nataka wewe nikufanye mke wa Nuhu.
Unanielewa?
Yeah.
Anakuja kukwambia unajua mama, mimi kuna moja mbili tatu. Hebu nini ambacho unaweza ukafanya haraka haraka? Wewe ni mke wa Nuhu.
Cha kwanza nitakuwa kumtia moyo baba. Kwa sababu kazi aliyopewa si ya kitoto.
Ishi hapo hapo. Hongera. Asante. Ndio maana huwa nakupenda. Yaani Irene huwa nakupendaga bure. Ila siku zingine unanikorofishaga. Hongera.
Amina.
Yaani huyu mke wa Nuhu, hebu tumtafute. Tumtafute tuone tunajifunza nini kwake. Mimi natamani mtazamaji, hebu yafanyie kazi haya. Kuna kitu kikubwa utapokea. Lingine Irene, tumelisema hapa lakini hebu niliulize. Kwa nini wamama wengi hawaji kanisani kwenye vipindi vya kina mama? Akukiona. Akaniambia, niambie chapati yako unafanyaje? Nikampa maelekezo yote ya chapati yangu. Akaniambia sasa ngoja yani nani zetu hazitofautiani. Kitu kilikuwa hiki kimoja.
Kimoja.
Akanipa siri. Irene, mimi nina tabia, ukiniambia kitu chochote kinachohusiana na chakula lazima jioni nikafanye. Kwa hiyo nilivyorudi tu nyumbani, tumemaliza kipindi cha wanawake Jumatano. Nyumbani nilipofika kitu cha kwanza ngano. Na ile nani aliyoniambia nikafanye.
Nauliza swali tena, je, ungekuwa hujaenda?
Umeona eh?
Umekosa.
Umeona eh?
Kwa hiyo yupo mwanamke ambaye hata kukaanga karanga za mayai hajui. Hata kupika, yani kuna vimbinu tofauti tofauti ambao tunapikia watoto wetu nyumbani. Unaweza kujuta hizi chips, unakwambia chips wanahitaji nini?
Chips vuruga.
Ehe. Mtu hajui hata hizo chips vuruga zikoje. Kwa hiyo sasa ukiwa umechanganyikana na hao wanawake wenzio pale kanisani, kuna kitu utakiokota tu.
Utajua kitu. Sasa kama mimi leo chapati yangu Irene mtu akila. Unasema naomba kaniagizie zingine.
Nazijua. Umenikumbusha niletee.
Kwa hiyo ni parishweka. Kama nisingeenda nisingekutana na hilo darasa, na kama nisingebeba hizo chapati. Ngoja nikalie kanisani. Na kule wengine inawezekana kuna wengine wana njaa, kumbe naenda kupata darasa lingine.
Naenda kupata darasa lingine.
Unaona Irene jamani, kuna vitu vya kujifunza.
Kwa hiyo tu wanawake, wajibu wa mwanamke Mkristo na kanisa.
Tuwaambie nini hao wanawake? Tuwaambie nini? Au ambao wamekuwa hayuko kwenye uinjilisti, hayuko kwenye kushuhudia, hayuko kwenye kufundisha vijana, hayuko kwenye kutafuta wanawake wenzake tuungane tuwe kanisani pale tujifunze mambo, hayuko kwenye kwaya.
Kwanza unaenda kumuuliza kanisani.
Sasa
Unakutana naye barabarani unamuuliza hivi kipindi cha kwenda, labda unatamani kwenda kuwatembelea wanawake wa kanisa fulani. Alafu pia tuwe na tabia kupendelea ya kufanya kwa sababu siku ambazo tumepangiana sisi wanawake hazifanani katika sharika zote.
kutembeleana.
Kwa hiyo labda nyinyi mnakutana Jumamosi, labda nyinyi mnakutana Jumatano, labda nyinyi mnakutana Jumatatu. Kwa hiyo sasa natamani sana tutembeleane, yani tembeleane kwenye kikundi cha wenzako wanafanya nini. Yaani kuna kitu tunajifunza.
Mimi Irene, ngoja nikwambie kitu. Mimi
Pole.
Asante.
Niseme.
Mimi huko nyuma nishakwambia nawapenda sana wanawake.
Amina.
Sana. Yaani naona Mungu aliweka mzigo mkubwa sana ndani yangu wa wanawake.
Na umewaokoa wengi, ninavyokujua yani wengi.
Alafu Irene, Mungu
Sasa umetengeneza pia mabinti kwa wanawake wazuri.
Amina.
Wewe binti ambao unatamani ukae vizuri kwenye ndoa, njoo kwa Beatrice. Hana haraka, hana haraka na yani anakwambia neno akishalibembeleza, yani akilibembeleza kikutisha tu ile bilidaka.
Unaona?
Kwa hiyo kwa kweli hongera.
Amina.
Kwa katika eneo hilo tuna ushuhuda.
Yaani, Nina si point imeyeyuka. Hebu tuiache. Tuiache. Kutoa michango inayoelekezwa kama ulivyosema. Yaani umeongea maneno, mimi swali langu la kwanza umejaza maneno ambayo nimehisi kama nataka kukuacha peke yako hapa. Kwa sababu umesema hawa wanawake wako wapi?
Sasa huyu mwanamke ambaye hahudhurii vipindi kanisani, sisi labda tukasema jamani, tukamtembelee mama mjane, tufanye nini? Basi tujichangishe kwa chochote kile wewe unacho, yani sadaka yako ambayo unajua kabisa hii sasa inafaa kwenda naye kwa mama huyo mjane. Kwa hiyo ambaye huhudhurii kikundi, hiyo sadaka zako unazitoa wapi?
Niulize, hivi hizi simu smartphone zinatujenga sana au zinatubomoa? Kwa sababu imefika mahali niliko huku huku nimeagiza mchango wangu umeenda, kwa hiyo mimi naendelea na liko sawa hilo.
Na shughuli zangu. Kushiriki pia ni kuna umuhimu kwa sababu yani hiyo sasa umeshiriki labda katika hali ya mwili kumsaidia angalau sukari, kumsaidia labda kile kipande cha kitenge, kumsaidia sabuni, lakini kufika kwako bure pale utaenda kushiriki pia na rohoni, lazima utaombea pale, lazima utamuombea.
Ewa. Kufika kwako nako Amen, amen.
Kwa hiyo yule mtu umempa faida mara hizi yeye umemlisha mwilini na rohoni pia Umemsaidia.
Mara mbili. Umetuma pesa lakini na
Kwa hiyo sisi wanawake tuna kazi kubwa katika eneo la kanisa, katika eneo la usafi, lakini pia watumishi wetu hawa, pasipo wewe mwanamke, huyu mtumishi anaweza akavaa joo lake ikawa safi kweli?
Sio rahisi.
Kwa hiyo mwanamke unategemea wewe kufua hilo joo, kumnyoshea, yani angalia basi hata kwaya yako imekaaje, yani ukajitoa basi katika eneo hata umshauri tu, jamani mwanangu, yani wewe haupo kwenye uinjilisti, haupo kwenye chochote, haupo kwenye kamati inayo yote, lakini Roho Mtakatifu akusaidie basi ukamsemesha hata yule mmoja ambaye kila siku unaugua naye, ukikaa hivi yeye yuko tu uchi kila siku. Anaimba magoti yako nje, nguo fupi, anainama. Na sasa hivi vijana wengi yani step zao zilivyo za zingine za kuinama chini. Sasa kinama yuko madhabahuni.
Yani lakini mama tupo tumeka. Alafu mimi nimegundua Irene, wamama wengi tunaogopa lawama. Lakini hatuwezi kukwepa lawama, lazima tuwaambie mabinti zetu ukweli.
Naogopa kusema.
Lazima tuwaambie vijana wetu ukweli.
Ukimwambia tafakari, akiamua kulifanyia kazi atalifanyia kazi.
Yes.
Akiamua kukusemesha vibaya nini, Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini wewe ndani yako angalau umefanya nini? Umemsemesha. Kwa sababu Mungu haji kwa hewa hivi tunavyoona. Mungu ni roho ambaye amekuvaa wewe kwenda kumfundisha yule mtoto. Yamkini mzazi wake amesema naye ameshamshindwa. Kana basi Mungu wetu nisaidie jinsi atakumsaidia huyo mtoto. Sasa Mungu amekuvaa wewe hapo, sasa umsaidie kusema na huyo binti. Na hakika hiyo nguo utakayemsemesha naye ako amevaa, kila kivaa, kila kiishika tu hivi atakumbuka kwamba binti si aliniambia hii nguo si nzuri.
Kwa kweli mimi kuna siku nilivaa ujasiri, kuna mabinti walivaa nguo Irene sikupendezwa, alafu wako mbele wanaimba. Ilibidi niwachukue vile vile walivyo, nikaenda nao sehemu ya siri, nikaongea nao huko tulikokuwa chemba, nikaongea nao vizuri, nikamwambia nyinyi ni wadada warembo sana, lakini hizi nguo hazina ushuhuda. Kumbuka mko madhabahuni mbele, mkifanya hivi mchungaji kaona kwa hapa, mkifanya hivi mwinjilisti kaona paja, mkifanya hivi. Nikamwambia hizi nguo hebu anzeni kitu ndani.
Lakini kuna hao wazee wa kanisa pia wanavaa na wenyewe, yani nguo ziko juu alafu ndo wanaenda kuhudumia madhabahuni.
Na kuinama pia.
Ukiwa uzamu lazima utainuka, utafanyaje?
Sasa mimi nafikiri hilo pia ni sisi wenyewe kuambizana ukweli, tusiogopane. Njoo Beatrice, unapohudumu siku hiyo hebu hakikisha umepiga nguo yako ndefu, kwa sababu kuna kuinama kuchukua makapu
Lakini pia mimi naomba pia tena wachungaji wetu, wainjilisti wetu wavae pia ujasiri. Kama nimevaa siko sawa pale, kaambia wewe huwezi kuambatana na mimi madhabahuni kama umevaa nguo hii. Kesho utarudia?
sio rahisi.
Huwezi kurudia.
Hebu wainjilisti wasemee wapi?
Yaani ofisini, si tunaanza tunatoka wote ofisini wote.
Okay, nimekuelewa.
Si amekuona kwamba umevaaje pale. Nikamwambia wewe hapo naomba usiambatane na mimi leo kwa kutokana na hiyo nguo. Ukitaka kuondoka na mimi hapa kabadilishe nguo utanifuata.
Okay, hata wachungaji sasa.
Hata wachungaji.
Ya, okay, hapo nimekuelewa.
Yaani ndio maana nasema wachungaji, wainjilisti ndio wote tunawapeleka madhabahuni tunaambatana nao.
Kumbe hilo hilo linaweza likaia kwa sababu hapo nimekuelewa.
Yaani ukivaa hiyo ujasiri huwezi kurudia tena ukiwa umekuja uvaa.
Kwa sababu lazima tukae pamoja tuombe. Sasa kwa ile nguo unaona
Utaona aibu, utalia, utalalamika, utafanya nini? Unaweza kumbadilishia.
hilo linaweza.
Alafu watu wenye roho pia ambaye sio ya kimungu ndani yao, atamwambia mchungaji amenitamani, amenifanya moja mbili kule ofisini kwa kutaka kumchafua.
Sasa hiyo umesema, lakini haina ukweli ndani yake.
Lakini haina ukweli ndani yake.
Haina ukweli ndani yake.
Ila tu tunachoomba watumishi wa Mungu, vaeni ujasiri. Wanawake wamezidi sana kuvaa uchi. Tunaenda kukaa, wewe ni mzee wa kanisa, unaenda kukaa mbele pale kwa ajili unakaa. Yaani haileti picha nzuri.
Mimi siku moja
Na nishawashuhudia wapo, ndio maana tunaongelea hili.
tulikuwa kwenye kwaya. Sasa tulikuwa tunafundishwa na mchungaji siku hiyo. Sasa mtu kakaa kajiachia. Mchungaji akienda akifika inabidi arudi.
Yaani anamfanya mpaka mtu hata atoke kwenye uwepo.
Mimi sasa nikajikuta napata tabu, nikapata tabu kweli, kwa nini baba anashindwa kufika kule?
Chukua kimtandio.
Sasa kibaya zaidi nilikuwa sina mtandio. Nawaambia sasa waliokuwa karibu naye, hebu jamani, mwambieni akae vizuri, naona mchungaji anashindwa kufanya nini. Walishindwa. Lakini mimi unajua Irene, sioni aibu na sisikii shida ninapoona kazi ya msalaba inaenda ovyo ovyo. Yaani huwa siko tayari kuvumilia.
Ina maana yeye hajioni
Ndio sijui sasa. Nikachukua nikachana ninavyotembeaga na kalamu na karatasi nikaandika.
karatasi.
Ta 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 ta, kaa vizuri, kuna hali sio njema hapo. Nikawapa wale mabinti wamsogezee, wakampa. Kwanza sijui kama alijua imetoka wapi, lakini yeye aliipokea. Mwisho wa saa kwanza kakaa vile vile.
Hapo tunarudi kwenye kiburi.
Hiyo ni roho ya kiburi sasa.
Kakaa vile vile.
Ina maana kuna jambo ambalo amelikusudia.
Yes, baada ya muda Baada ya muda akajitengeneza, akakaa vizuri, akafanya kabisa sasa.
Huyu baba na utumishi wake.
Na baada ya hapo mwalimu mchungaji akawa anaenda mpaka kule, anarudi, ina maana akapata uhuru wa kwenda kule.
Tabia mbaya. Roho Mtakatifu awasaidie wapone katika eneo lile. Yaani kabisa.
Kwa hiyo hili ni eneo la michango, michango tutoe, lakini na sisi tuambatane nayo. Sio mama unatuma mchango kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu.
Ende si mwenyekiti, ende si nani.
Tutoe michango tuambatane nayo, tukamfariji yule mtu, tukamtie moyo, tukaongee naye, tumwambie habari njema ili aendelee kufanya nini? Kuinuliwa na kukaa eneo ambalo.
Tunarudi tena katika eneo la uongozi. Mungu amewapa neema wale kuchaguliwa kwa kiongozi, na waliochaguliwa ina maana Mungu ndo amekuchagua wewe saa hiyo kupitia wale watu wake. Kwa maana hiyo sasa katika eneo la sio tusemaje, katika eneo la huduma,
Kwa nini tunaweza tukasema sababu angalau ambayo wewe unaweza kufanya nini unayo, au mtazamaji wewe, najua mama unatazama, najua binti unatazama, hebu niambie ni sababu ipi inayokufanya usiende kanisani kwenye zile ratiba za kina mama? Kuna wengine wana Jumatano, wana Jumamosi, wengine wana Jumatatu, wana Jumatano na Jumamosi, wengine wana hivyo, lakini wewe hata siku hii moja uendi.
hata siku moja
Kwa nini?
Ajitafakari, atapata majibu, atasema kweli sina ambacho kinanizuia, kwa sababu tumeweka masaa mawili, wengine wameweka lisaa hili limoja tu.
moja
Kweli wiki moja, yani katikati, yani kuanzia Jumatatu mpaka ya Jumamosi.
Utakosa saa moja, utakosa masaa mawili.
Yani kweli unataka kuniambia hiyo kwa hiyo siku ambayo imepangwa umekosa lisaa moja kwa ajili ya kwenda kuhudhuria kwa wanawake kanisani? Si majuma yote yamkini, lakini hata angalau kwa mwezi hata mara mbili matatu upo tunakuona.
Asante. Nimalizie. Nini kifanyike Irene kusudi umoja wa kina mama ukue na kuendelea vizuri mpaka kufikia malengo, kwa sababu mpaka tuna huo umoja tuna malengo, si ndio? Sasa nini kifanyike? Maana sio kila wakati tukae pale pale, umoja wa kina mama hatukui, hatuongezeki, hatufanyi nini?
Tupendane. Cha kwanza pale ninachokiona kifanyike kwanza, tupendane.
Umoja wa kina mama, nini kifanyike? Amina.
Tukipendana mambo yote yataenda vizuri, lakini tusipopendana mambo hayaendi, kwa sababu mtu mmoja anaweza kaa haji kwenye kipindi cha wanawake, kwa sababu mimi tu niko kwenye hicho kipindi cha wanawake, kwa hiyo hataki kuniona, kwa hiyo mimi tu nikawa ni sababu.
Jana tulikuwa sehemu, mtumishi aliyetulisha neno jana akasema kuna wazee wa kanisa wanahesabu wote sadaka lakini hawaongei pamoja. Ilibidi tucheke.
Wapo kweli.
Ilibidi tucheke. Nikasema huyu mtoto ameyatoa wapi haya?
Ndio kumtumikia Mungu sasa. Hapo mnamtumikia nani hapo? Ndio Mungu huyo amesema mnyamaziane hapo msipendane. Na sadaka za namna hiyo mnaweza kuhesabia kama mnaanza saa 4 hivyo mtajikuta mko bado saa 10 mko kanisani, kwa sababu kwanza kati Mungu roho hamuelewani, mwilini hamuelewani. Alafu sasa hizo sadaka sasa mnakosea. Mtapiga mahesabu mnarudia. Mungu atusaidie na atusamehe pia, kwa sababu sisi ni wanadamu, tuna makosa mengi, lakini sasa tuyakubali makosa yetu, tuyafanyie kazi, turudi tupige magoti mbele za Mungu wetu aliye hai, atufinyange tena kwa upya.
Atufinyange kwa upya.
Usipokubali kufinyangwa
Huwezi kutoboa.
Huwezi kutoka kabisa. Kwa hiyo wewe hapo sio kasema mimi hujakamilika.
Aliyekamilika ni mmoja tu, Mungu wetu.
Hatujakamilika kabisa. Kwa hiyo Mungu atufinyange kwa upya.
Amina.
Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya huyu mwanamke.
Amen. Amen.
Wajibu wa mwanamke Mkristo, hata wewe ambaye si Mkristo, unafanya nini?
Kutambua namna yako, nafasi yako.
Yaani unafanya nini hapo mtaani? Unashauri nini? Yaani una nini ambacho unakifanya? Mamjenga nani? Kijana au mwanamke mwenzio? Yaani kitu gani umekijenga? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuwe na kile kipawa ambacho kipo ndani yetu tusikizime kwa ajili ya viburi vyetu, kwa ajili ya mafanikio yetu, kwa ajili ya muonekano wako jinsi ulivyo, kama tu kuzima tu wewe tu, kama kubeba kiburi tu kwa ajili ya mwanamke.
Amina.
Kuna kipindi tuliozungumzia kuhusu habari ya kiburi, mtu anaona tu anajiona tu ni mzuri, akaamua tu kubeba kiburi cha uzuri tu kuharibu au kutokutumika mahali ambapo itakuwa kutumika. Uzuri, yani sijui nizungumzeje pale. Yani kwanza hakuna mtu mbaya duniani. Moja hiyo. Wewe jikubali. Lakini pia kama wewe ni mzuri unajiona, basi usijivunie uzuri wako, ujikute pia unaweza kujikuta pia uzuri ukaharibika ukaondoka kwa sababu ya kiburi. Lakini kama ndio hivyo basi ujue kuombea. Yaani jiombee basi kama ndio hivyo, sio ujikuta kwamba umepata ajali ukakuta una ngeu kwa sababu tu ulikuwa unajivunia.
Huo uzuri.
Yaani dakika moja tu Mungu anaweza kukunyang'anya uzuri wako. Yaani dakika hii moja.
Mwingereza anakuambia one mistake one goal.
Tuingie mbele za Mungu. Tuende mbele za Bwana.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya somo hili ambalo linahusu sisi wanawake. Unazungumza na sisi sana sana sana, lakini Mungu hatujajua kama ni kweli tunasikia. Hatujajua kama ni kweli tunafanya yale ambayo Mungu yanakupendeza wewe. Hatujajua kama ni kweli tumesimama katika nafasi zetu. Hatujajua kama ni kweli Mungu wa rehema Yesu Kristo vile vipawa ambavyo ametugaia tunavifanyia kazi. Hatujajua Bwana. Utusaidie, peke yetu sisi hatuwezi. Tumekuja mbele zako tunatubu, ninaomba rehema Bwana. Utusamee sisi wanawake, utusamee Bwana, ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu. Tuko tayari Mungu wa rehema, tufinyange kwa upya pale ambapo Mungu wa rehema anajua tujakamilika. Tuko tayari Mungu wa rehema, tufinyange kwa upya, tufinyange kwa upya Bwana, katika jina la Yesu. Utusaidie katika eneo la mavazi, utusaidie katika eneo la muonekano wetu, tusaidie Bwana, tusikwaze wengine, tusirudishe watumishi nyuma. Bwana Yesu tusaidie Bwana. Kuna wengine Mungu wa rehema wachungaji wameanguka kwa ajili sisi wanawake. Kuna wengine Mungu wa rehema wameanguka katika huduma, katika kukutumikia wewe kwa ajili ya huyu mwanamke. Bwana Yesu tuhurumie na tusaidie Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utusaidie Mungu wa rehema, tuko tayari Mungu wa rehema kupokea huo msaada kutoka kwako juu mbinguni. Tuko tayari Mungu tufinyange kwa upya Mungu, tufinyange Mungu, tukawa wanawake wazuri. Tukawa wanawake wa kutia moyo familia, kutia moyo huyu mwanamke mwingine, kutia moyo huyu kijana, kujenga katika ndoa zetu, kujenga familia zetu. Mungu tuko tayari, utufinyange Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa kila roho ambazo zimetuvaa inayosababisha kuua kanisa, inayosababisha kurudisha huyu mtumishi nyuma, inayosababisha roho uharibifu. Tunakataa hizo roho katika jina la Yesu. Kokote hiyo roho iliyotumwa ikakaa kwenye macho, imekaa kwenye mdomo, imekaa katika muonekano, Mungu tunavua hiyo roho, haina kibali wala haina mamlaka. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunavua mauti ambayo imetumwa kwa mwanamke kuua kanisa. Tunaua hiyo mauti, tunaivua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo mauti kwa kote ilikotua katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, tunaivua katika jina la Yesu. Tunaikataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunajivunia kwa sababu tunapokuja mbele zako hakika unasikia maombi, kwa sababu umesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila ambaye hupokea, tunaamini Mungu sisi tunapokea uponyaji, tunaamini tunapokea matengenezo, tunaamini tunapokea Mungu rehema kutengeneza kanisa, tunaamini kupokea Mungu rehema kuhudhuria katika vipindi vyetu wanawake kanisani, tunaamini Mungu rehema tunapokea kutengeneza kanisa likawe safi, likawe nzuri rohoni na mwilini. Tunaamini Bwana, utuwezeshe Bwana, tusaidie, peke yetu sisi hatuwezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Msemeshe mwanamke kokote ulikokata tamaa, msemeshe mwanamke kokote moyo wake ulikosimama ameumizwa na yule mwanamke mwingine anashindwa kwenda kanisani. Hebu mwambie tu wewe mzigo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa hizo roho za kumizana, tunakataa roho yote kujibizana maneno mabaya, tunakataa uharibifu wote katika jina la Yesu. Lakini mwingine yamkini ana hali mbaya, anashindwa atakwenda kanisani, anasema mimi sina hata nguo kujifunga nzuri kwenda kanisani, anaona aibu kwa ajili ya roho maskini ambaye anayo. Hapana Bwana, muinue, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu siku zote. Wewe ni Mungu unajua kutuvalisha, wewe ni Mungu unajua kutunywesha, wewe ni Mungu ambaye anajua kutulisha, wewe ni Mungu ambaye anajua Mungu kutufunika tukawa wazuri kabisa. Hebu mtengeneze na yeye kama mwanamke kujiamini katika kanisa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu siku zote katikati ya maisha yetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tumeomba kwa uchache, lakini Mungu naamini utaendelea kusema nasi, utaendelea kutufundisha jinsi ya kuomba. Utusaidie Bwana. Naamini Yesu unasikia haya maombi na unajibu sasa tuombavyo katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Barikiwe Barikiwe.
Barikiwa sana mtumishi.
Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tumekuwa na kipindi kizuri. Natamani wanawake tu view channel yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri, ni kuombe.
Ataokota hata kimoja, asikate tamaa.
Utaokota kimoja cha kwako.
Alafu asiangalie kipindi akaishia njiani.
Ya, fika mwisho, fika mwisho.
Anaangalia mpaka mwisho. Mwishoni pia kuna maombi ambayo yamkini hayatakubebea ile jambo lako, lakini yale maombi yatakubusti au yatakusaidia na we kupanda kidogo yamkini kuomba, kwa sababu utasikia na mimi hebu na ngoja na mimi niombe.
Fika mwisho. Yes. Ngoja na mimi niombe.
Kwa hiyo mwingine anaomba anakuta pale utakapoishia na yeye anaishia pale, hamna kuishia pale. Songa mbele na maombi.
Endelea, endelea. Basi nikukumbushe mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kuburudika na Chumba cha Siri. Mungu akubariki.
Amina. Amen.